Utata umegubika kifo cha Frank Michael, mkazi wa Hondogo Kibamba, kinachodaiwa kusababishwa na kipigo baada ya kukamatwa chini ya uangalizi wa mwenyekiti wa serikali ya mtaa Leonard Samuni. Kwa mujibu wa ndugu wa marehemu, Frank alikamatwa na watu walioambatana na mwenyekiti huyo waliodai wanampeleka katika kituo cha polisi Gogoni, lakini walimpeleka kusikojulikana na kumshushia kichapo.
Kuna dokta pale yupo pale Muhimbili ambaye tunafahamiana, ndio akanipa taarifa kwamba bwana Frank Michael anatoka Hondogo, unamjua? Mimi nikamwambia huyu ni ndugu yangu na mjomba wangu, mtoto dadangu. Akaniambia bwana yupo huku, yupo mahututi. Aliletwa jana Jumamosi kama majira saa 4 ya usiku na defender. Inasemekana watu wenye hasira kali wamempiga. Mimi nikamchukua dada yangu tukafika kule, tukamkuta hali sitafahamu kama hiyo. Fika pale tumemkuta la miguu hiyo ndio hiyo imevunjwa yote miwili, lakini inaonekana wale watu kwa maelezo ya huyo, baada ya kumkuta siku ya tatu yake akawa amepata ufahamu, akatueleza kwamba mimi nilitoka pale nilikuwa sijafika polisi, walinipitiliza moja kwa moja mpaka maeneo ya hapo shule ya Hondogo, wakanifunga kamba, wakanivua nguo zote, wakamfunga kamba miguu na mikono na nguo yote, wakafanyaje? Wakati huo washazitoa, wakaanza kumshambulia na kuanza kuingiza bomba kwenye sehemu ya nyuma. Baada ya hapo fahamu kafanya nini? Akawa ameikata, ndo baadaye likaja defender likamchukua likampeleka kule Mloganzila. Lakini maelezo ya kule tumeyakuta kwamba watu wenye hasira kali wamefanyaje? Wamempiga. Lakini hapa mimi nilipewa taarifa na mwenyekiti wangu wa serikali ya mtaa kwamba tumemshikilia, ameelekea wapi? Gogoni. Kwa hiyo hapo ikaanza sitafahamu kitu gani kinaendelea.
Inaelezwa kuwa Frank alikamatwa kwa tuhuma za ubakaji, tukio analodaiwa kulifanya enzi za uhai wake. Hata hivyo, haikuelezwa kwa kina kuhusu tuhuma hizo kwa kuwa mama wa aliyebakwa naye anashikiliwa na polisi Gogoni.
Yule mama mimi siku hiyo nilipokutana naye kabisa kituoni alisemaje kwamba bwana, mimi mtoto wangu hakubakwa lakini ametolewa damu. Nikamuuliza swali kwamba hizo damu zinaenda wapi? Akasema bwana, sijui kuna mambo sasa hivi sijui ya ushirikina na nini, lakini haya mambo mimi nilikuwa sijakubaliana nayo. Lakini kule limeenda swala la ubakaji. Kwa hiyo haya maelezo mimi mpaka sasa hivi sijayafahamu na kitu gani kinaendelea. Lakini kule tuhuma imeenda ya ubakaji. Lakini mama mmoja aliniambia kabisa sema kwamba nilikuwa sijawahi kumrekodi. Kama ningelimrekodi ningepiga. Lakini yeye alisema kwamba yeye alinyonywa damu. Kwa jana mimi baada ya kupata taarifa na daktari kwamba mgonjwa amefariki, mimi nilifuata ustaarabu ule ule, nikarudisha ripoti pale polisi. Polisi wakapambana, wakakamata mwenyekiti wa serikali ya mtaa Leonard Samuni alikamatwa, na yule mama ambaye alimtuhumu alikamatwa, na huyo wanamuita Juma Gondwa ambaye ndio alikabidhiwa na mwenyekiti alikamatwa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wapo ndani.
Naitwa Anastasia Antoni, ni mke wa marehemu. Baada ya mume wangu kukamatwa, walisema wanapeleka kituo cha polisi, lakini hawakufika naye kituo cha polisi, wakampeleka porini, wakaenda wakampiga. Kisha hapo wakapigia polisi, wakaja kumchukua, wakampeleka hospitali. Baada ya siku ilikuwa siku ya Jumamosi. Baada ya Jumapili mama alienda hospitali, kituo cha polisi cha Mbezi, akaulizia, akakuta jina, ila mwenyewe hakumkuta. Aliambiwa yuko hospitali. Baada ya kwenda hospitali akamkuta akiwa wodini, walimpiga sana maeneo ya tumboni, wakamvunja na miguu.
Mhm. Mm.
Baada ya hapo aliporudi ndo akatuambia sisi familia
Sawa kabisa.
chochote, maana aliondoka mchana, alikula akaondoka zake. Tangu siku ya Jumamosi alivyoondoka mchana sikumuona tena mpaka Jumapili akiwa mgonjwa sasa yuko hospitali.
Sawa kabisa.
Nimepokea kwa majonzi kwa sababu nina watoto wawili, sina kazi, sina msaada, maana ndio ilikuwa msaada wangu mkubwa kwa kula watoto, mavazi, kuumwa na kila kitu. Kwa hiyo nina majonzi kwa sababu watoto hawana msaada tena.
Sawa.
Mimi naitwa Salima Seif Kaisi. Mwanangu anaitwa Frank Michael. Kazi yake fundi mjenzi. Akikosa fundi ujenzi anaenda kwenye bodaboda, aenda kuendesha. Ana mke na watoto.
Watoto wangapi?
Watoto wake, huyu mke anaishi naye sasa hivi ana watoto hao wawili, ila hapo nyuma alikuwa na mke tena mwingine na kazaa naye watoto watatu, jumla watano. Msaada kwenye familia kwa kweli alikuwa anatusaidia sana. Kama mimi ni mzazi, alikuwa ananisaidia nikija mwanangu, Nina 200 300 kwa kweli alikuwa ananipa. Na kwa mke wake kwa kweli alikuwa anasaidia sana. Alikuwa halali na njaa mke wake, watoto walikuwa wayumbi mambo ya kula. Haya kule kwa watoto wake wale wengine wa nje alikuwa anawasaidia. Naona akipata hela hii hapa, mama watumie wale wajukuu zako kule, na watumia mimi. Unaona? Sasa mpaka sasa hivi hapa ndo kama hivyo mwenzetu katutoka, tuna maumivu makali. Je, familia hii itakuwaje? Mimi hapa mama Mtunyei ndio choka mbaya, maskini kabisa. Sina la mbele wala la nyuma. Haya, na hii familia aliyoiacha tunafanyaje?
Mimi Frank ni rafiki yangu wa muda, kwa nimehamia mtaa huu katika shughuli zetu za mitaani, saidia fundi, ujenzi, zege nini, chimba msingi, mashimo, ndio shirika ndio umana umo la kwake la kwangu la kwangu la kwake, umeelewa? Kwa hiyo basi siku anapata tatizo, nilikuwa naye pale kidogo, nikabidhi, niliweka mke wake, vyote vimefika mpaka funguo za pikipiki, nifanye nimkabidhi mwenyewe pikipiki, kaja kuichukua bwana Ngosha. Ni kiufupi, sababu hata siku inatokea ile tukio, sababu kwa mambo fulani kana kumuuliza, ndugu yangu, wewe tatizo unalijua? Akasema silijui. Kamuuliza tatizo unalijua? Hatulijui. Mjomba wake kamuuliza, bwana, ni tatizo unalijua? Basi bwana tukusaidie, kuna mwenyekiti, kuna boni, kuna mimi na bwana tukusaidie. Akasemaje? Mimi swali fanya silijui, ila kama bwana akasemaje tatizo lishafika kwenye mwenyekiti, kwa mwenyekiti au polisi, nifanyaje? Nitaifanya, nitaenda kusikiliza huko huko huko. Na mwenyekiti kauli yake ya mwisho asemaje? Siwezi kulifanya chochote sababu ili swali fanyaje, ilipo serikalini, lipo serikalini. Nimesema kiongozi, lipo serikalini. Kama lipo serikalini, wale wakasemaje? Kama lipo serikalini haina shida, mwacheni aende. Fanyaje? Kesho asubuhi tulifuatilie. Ila ndo bahati mbaya tumetokea kama hivyo. Kumbe yule mtu hajampeleka pale, wamempeleka, wamemtia wauni, wameenda kumpiga wapi? Uwanjani Gogoni, hapo shuleni. Kwa kauli yake mwenyewe marehemu anapoongea.
Alipopigiwa simu kuhusu tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Dar es Salaam Jumanne Muliro amesema hakuwa na taarifa hiyo, lakini kwa kuwa ameipokea ataifanyia kazi.